Mtu wote ambaye anajua shahidi katika maeneo kama hayo.
가지고 있는 연관성을 아직 파악하지 못하고 있어요.
쉽진 않겠네요. 뚜렷한 피해자 유형 없이 무차별적으로 살인을 저지르는 범인을 프로파일링하는 건
Lazima tufuatilie tujue mtu anaua kwa ajili gani na ni kwa nini na yuko wapi na tuwezaje kumzuia mapema asiendelee kuua watu bila sababu. Tutakutana location. Kugawana kazi. Wako safi na kuombea, mna mapumziko. Wanapiga kazi usiku na mchana, pambana na mavitu makubwa makubwa, maana uhalifu hauishi, kila siku unatendeka.
범인은 도심 한복판에서
Sasa kama kawaida, Yanjan yeye pamoja na binti Siona hawawezi kuwa hayoni, hawawezi kuwa mbali. Wanapiga story wako njiani kuelekea huko.
적인 것처럼 보이지만 오히려 계획적인 살인에 가까워요.
Experience kubwa wanapata kulingana na matukio mbalimbali ambayo wanakutana nayo.
눈가리개나 칼 같은 범행 도구를 범행 때마다 같은 방식으로 사용했고요.
범인이 피해자의 눈을 가렸다는 건 두 가지의 의미로 볼 수 있어.
범인이 살인에 대한 확신이 없거나 자신의 정체를 숨기려는 의도겠죠.
택시를 운전한 건 피해자가 맞을 거야.
초동 수사에서도 택시에선 범인으로 보이는 사람의
Haya, wanajadili kesi, kila mtu anasema la kwake, kawaida yao ndo zao. Yaani lazima waizungumzie kesi vizuri na mawazo yale wanayoyapata kwa mtu na mtu basi wanayafanyia kazi. Eneo la tukio ndo hili hapa. Kanga amekuja na vijana wake wawili. Taxi yenyewe ile pale. Kama unaweza kupata chochote katika hili. Gari liko hapa. Pando jamaa alipigwa mabeto ya shingo balaa.
범인은 살인을 저지를 때 피해자가 자신을 보는 걸 원치 않았던 거야. 살해한 후에 피해자의 눈을 가렸다는 건
Alimtoboa sikio.
구월역은 자정 이후엔 급행만 운행해요. 피해자가
Na ni kwa nini mtu alitaka waje hapa? Pia walikuta kuna simu kwenye gari.
택시기사가 마지막으로 손님을 태운 곳이 영산동이라는 기록이 나와 있어요.
영산동은
Inaonyesha kabisa mteja wa mwisho, na kuna rekodi ambayo inatunzwa kwenye taxi. Huyu mteja wa mwisho alikuwa ni Tonyo Songyo, ambaye ndio mteja wa mwisho kusafirishwa na marehemu. Huyo mteja sasa inabidi pia umfuatilie, huenda anaweza kutoa maelezo yote kuhusiana na hichi kilichoweza kutokea hapa.
철저하게 준비하고 이 상황을 계획한 거야.
Haya, wakati huku Yanjani pamoja na binti walikuja kwenye tukio la siku 10 zilizopita. Hii nyumba ndo tukio lilitokea. Mpaka sasa polisi walikuwa bado wanafanya uchunguzi.
그어줬고
Huyu binti aliuawa hapa. Kulikuwa kuna damu hapa. Maana polisi wameweka vijinamba ni kama pointi hizo za kuwasaidia kufanya upelelezi katika umakini na utaalamu.
거기에서 귀에
Usipofanya upelelezi katika utaalamu unacheza na haki za watu. Huyu binti sikio aliingia. Muuaji alikuwa mbana mahali.
중
Sasa wanatengenezea picha sasa kama askari. Ametoka zake kazini akaweka pochi yake mahali. Akashangaa tu kisu kimepita shingoni, shap, kilaini tu. Shap. Wakati anashangaa maumivu, damu nini, akajikuta hali inazidi kuwa mbaya, akaenda mpaka chini.
바로 붙잡혀.
Muuaji akawa anakuja.
그리고 여기에서
Hapa ndipo binti alipofeli kabisa, akashindwa kuendelea, maana damu zilikuwa zimeshatoka nyingi sana. Umeona eh? Sasa swali ambalo polisi wanajiuliza ni hili hapa. Alikuwa anajua kabisa binti atakufa baada ya kumchinja, lakini kwa nini alimkita kwenye sikio ili kukamilisha tukio lake?
알았을 텐데.
Maana hata ule dereva taxi aliuawa kwa kupigwa kwenye sikio, na huyu binti pia naye amepigwa kwenye sikio vile vile. Kwa huyu mtu pia ambaye anafanya mauaji, anafanya mauaji kwa kusudi. Sasa kwa nini huwa anawapiga tu kwenye masikio? Hili ni swala lingine ambalo polisi wanachoka. Na sisi tulimuona yule mtu anaonekana kama vile chizi fulani. Na anachagua baadhi ya watu kuwa sio kila mtu anaua, kuna watu anawaua. Kwa nini? Hayo ndio maswali ambayo mara nyingi lazima watu wajiulize panapotokea kusudi.
손잡이를 풀어
Mtu amebaka mtoto wake, kwa nini kabaka? Pengine katumwa na mganga.
칼날을 뽑
Na sisi watu hawataki kujua hilo.
몇 가지
Amebaka ni jela.
또 다른 가능성은 뭡니까?
Lakini kumbe kulikuwa kuna namna ya kujua ili kumsaidia mwingine asije akafanya kama huyu alivyofanya.
실제로 미국의 유명한 연쇄살인
Haya, wanacheki urefu wa kile chuma ambacho kilipita kwenye sikio.
받고선 손잡이를 부러뜨렸어요.
Ina maana anaingiza alafu anakiacha kile chuma kule kule ndani.
일어났고요.
그럼 지금 외국의 연쇄살인범 흉내를 내고 있다는 겁니까?
아직은 판단할 수 없습니다.
Sisi hatuna cha kusema zaidi, lazima tumjue muuaji ni nani na tuandae faili.
파일을 가지고 있다는. 프로파일이 정말
Lakini faili linahusiana nini na hii kazi?
프로파일은
Beiti anasema faili ni muhimu, kwani unajaribu kuelezea kuna kule linaweza kumtenga mhalifu.
범인이
Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuta mwathiriwa
통제
사건의
ndio alitaka kumdhuru mtu, yaani aliyeuawa ndo alikuwa wa kwanza. Kwa ukitengeneza kesi basi kuna vitu ambavyo unavipanga, nani mwanzilishi wa tatizo, nani aliyemalizia tatizo, kosa ni nini, sababu ni nini.
오류를 여러
Tukiyashusha yale yote pale, basi mwisho wa siku inaimaliza kesi ukiwa na amani, umefanya kitu kinachoonekana. Kesi isiyo na lawama, lazima kuwe na ushahidi wa kutosha na uinyambue moja kitu baada ya kitu mpaka ipate kuwa dhahiri.
아니, 괜찮습니다.
Okay, basi polisi kazi ni nzito wanayo. Sasa ni kumfuatilia mtu asiyejulikana anaua kwa nini, na sasa ameshaua watu wawili, na maana haijulikani ataendelea kuua au la, hakuna mtu anayefahamu.
살인 형태로 볼 때 범인은 지나치게 통제되어 있습니다.
지금까지 범인이 보여준 패턴으로
Polisi kapewa kazi, fuatilieni kwa ukaribu mahali tukio likotokea. Dereva taxi huyo ambaye aliuawa, muende kwenye kituo chake pale mpate taarifa zake kwamba alikuwa na watu wa namna gani na nini.
는 자신만의
Yes, na ili tukio la mtu alikufa siku 10 zilizopita, ingawa ni muda umepita, watapeleleza kwa vote kwa pamoja, nataka wapate vitu vinavyoeleweka.
자기가
실현될 때까지 살인은 계속될 거예요.
다시 말해서 범인은 검거되기 전까지는 절대 살인을 멈추지 않을 거라는
Neno la mwisho kwa Kanga nasema mhalifu ni mhalifu.
범죄 현장에 관한 세부
Kwa lolote litakalobainika, basi lifikishwe kituo cha polisi mapema ili liweze kufanyiwa kazi kwa uchunguzi zaidi.
검거를 위해 협조 부탁드립니다.
Wameagawa kazi kwa vijana wadogo wadogo, wanapiga kazi kwa mtaani balaa, upelelezi unafanyika, yani hata ukihisiwa hivi inaenda.
우리의 공포의 대상이 될 겁니다.
Okay, basi hii.